Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiendelea na silsila ya tafsir ya sura ndogo ndogo za Qur'ani ndani ya Ramadhani hii mwaka 1441 sawia na 2020. Leo biidhnillah tabaraka wa taala ni Halaqa ya 6 tukisoma pamoja Suratu At-Takathur. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur. Alhaakum ay ashghalakum, at-takathur yani at-takathur bil amwal, kule kutaka kukusanya mali yawe mingi limewashughulisha jambo hili. Na jambo gani? Amma khuliqtum lahu, na jambo ambalo kwamba kwa ajili yake ndio mumeumbwa. Yani sisi tumeumbwa kwa lengo, lakini tukashughulika na mali na kukusanya mali, tukasahau hili lengo ambalo kwamba tumeumbwa kwa ajili yake, nalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na mwingine yoyote, na kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kurudi kwake, kutubia na kurudi kwake, na kutanguliza mapenzi ya Allah mbele ya kila kitu. Hilo ndio jambo tulioumbiwa nalo sisi, au tulioumbwa kwa ajili yake, tukasahau kwa kushughulika na kutafuta mali. Kusahau huku na kughafilika huku kukawachukua watu hata zurtumul maqabir, wasizinduke mpaka zurtumul maqabir, yani muttum wa dufintum, mpaka walipokufa na wakazikwa, hapo ndo wakagunduka, wakagutuka na wakazinduka, kwa sababu hapo sasa wanayaona mambo ayanan ghaib, wanaiona ni shahada, wanaiona yale mambo ya ghaib, wanayaona kwa macho yao. Sasa hapo ndo wakazunduka na wakatambua kuwa hawakuwa wanastahili kufanya nini, kushughulika na mali na kukusanya mali, badala ya kushughulika na kutenda a'mal na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtekelezea ikhlas na tauhid. Hapo ndo wakatambua. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatta zurtumul maqabir, yani kughafilika huku kumewachukua mpaka mnapozuru na kuingia makaburini. Sasa mkaona mwisho wa kushughulika kwenu kumewafikisha wapi, kushughulika kwenu na mali badala ya kushughulika na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaona mwisho wake kumewafikisha wapi. Hapo ndio mkagutuka na mkapata tambihi. Naam, na hapa tupata faida kwenye hii aya zurtum. Tumeambiwa pale wanaoingia makaburini wameingia ni ziara. Taib, hii ni faida kuwa maisha ya kaburi albarzakh, maisha ya kaburini ni mapito ya kuelekea nyumba ya akhira, kwa sababu Allah ameiita ni ziara, si makazi mtu ukaa, bali ya mizuru tu na atatoka aende kwenye nyumba ya akhira. Naam, alafu Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla sawfa ta'lamun. Kalla yani la yanbaghi an taf'alu hakadha an yulhiyakum at-takathur, haipaswi muwe hivi, haipaswi mshughulike na kukusanya mali, haipaswi jambo kama hili, bali inatakaniwa mshughulike na lile lengo ambalo kwamba mumeumbwa kwa ajili yake. Kalla sawfa ta'lamun, sawfa ta'lamun ay idha zurtumul maqabir, mnapozuru hayo makaburi, mnapoingiza makaburini, yani mnapokufa na kuzikwa, sata'lamuna aqibata fi'likum wa ishtighalikum bitakathur amma khuliqtum lahu, mtaona mwisho wa jambo hili la nyinyi kushughulika na kutafuta mali kwa mkaacha lile ambalo kwamba mumeumbwa kwa ajili yake. Naam, na huku kushughulika na mali mtakuja kutambua jambo hili kwa kuwa huku kushughulika na mali kulikuwa upatia shughuli kubwa ulimwenguni, mali haya hayataingia na nyinyi kaburini, na lile mlilolisahau ambalo kwamba kwa ajili yake ndio mmeumbwa hapo ulimwenguni, miongoni mwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, kumtekelezea amali kwa ikhlas, hilo ndilo litakalokuingia na nyinyi wapi? Kaburini. Kwa hivyo watu wanapoingizwa makaburini ndio watajua sasa kuwa lile tulioshughulika nalo kumbe halina maana na sisi katika maisha ya kaburi, na lile tuliolisahau kumbe hapa ndipo pahala pake pa kunufaisha. Lidhalika imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam asema kuwa mtu akifa hufuatwa na vitu vitatu: ahluhu wa maluhu wa a'maluhu. Mawili yakarudi, Moja likabakia, watu waliokwenda kukuzika watarudi na mali yako yatarudi, haya ingine ya kaburini itabakia nayo kaburini a'mal. Naam. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala endelea asema la kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau leo hii nyinyi mutajua elimu ya yaqin. Yaqin nini? Yaqin qila al-yaqin al-maut wa qila al-yaqin al-ba'th. Imesema kuwa yaqin ni mauti au yaqin ni kufufuliwa. Yani kwa nini imeitwa al-maut mauti na kufufuliwa imeitwa ni yaqin? Kwa sababu yanapokuja mauti au inapokuja wakati wa kufufuliwa, zala yazulu shak, shaka huondoka, ikabakia sasa ni yaqin. Kila kitu waona, moto wauona, si mambo tena ya kusema mimi siamini kama kuna moto. Moto wauona, janna waiona, kila kitu nakiona, adhabu naiona, wa hakadha. Kwa hivyo ndio ikaitwa ni yaqin. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia leo hii, lao twajua leo hii bado tuko kwenye maisha, lao tuna elimu ile ambayo kwamba tutakuwa nayo tunapokufa na tunapofufuliwa, tukaiona mambo waziwazi, elimu ile na yaqini ile lau tutaipata leo hii kwenye maisha, sisi bado tuendelee na maisha, hatutashughulika na kukusanya mali tukasahau lengo msingi ambalo kwamba kwa ajili yake tumeumbwa na kuletwa hapa ulimwenguni. Latarawunna aljahim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema latarawunna aljahim, ay maana yake mutafufuliwa na kiyama kitasimama na mtauona moto kwa jicho. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala asema latarawunna aljahim thumma latarawunnaha, kisha mtauona huo moto aina alyaqin, yani kwa jicho la macho la kichwa, hili jicho hili la kuona kabisa, si masala ya kuona kwa aina nyingine, bali ni kuona kwa jicho la basar, la macho, naam, au muono wa jicho, naam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema latarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha siku hiyo mtakapofufuliwa yaumul qiyama mtaulizwa kuhusiana na neema an-na'im, zile mlioneemeshwa nazo hapa ulimwenguni zote mtaulizwa. Na an-na'im imetafsiriwa tafsiri tofauti tofauti, tataja baadhi tu. Moja wapo imetafsiriwa an-na'im hapa inakusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni neema Allah kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu. Tutaulizwa kesho yaumul qiyama, neema hii tuliyowateremshia tukawatumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na da'wa yake ikawafikia. Je, mlimfuata? Je, mlifuata sunna yake inavyotakaniwa? Je, mlitanguliza amri yake mbele ya amri ya kila mtu mwingine? Je, mlitanguliza mafunzo yake mbele ya mafunzo ya mwingine yoyote? Ama mlifuata mafunzo ya viongozi wenu na mashekhe wenu mnaowataka, mkaacha mafunzo ya Mtume, mkaacha sunna Mtume, wa hakadha? Haya maswali tutaulizwa, na limekuja kutajwa hili kwenye Qur'ani kwa Mtume alayhi salatu wasallam ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah amewaneemesha waumini neema gani? Kule kuwatumilizia mtume aliye miongoni mwao, yani binadamu kama wao. Naam. Na ametafsiriwa an-naim bi maana as-siha wal faragh, mtu kuwa na afya na akona faragh, ana uwezo na time ya kuhudhuria. Allah alikupatia time, akakupatia muhla kwenye huu ulimwengu, hukuja tu ukaondoka moja kwa moja, umepatiwa time. Je, ulikuwa na wakati wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ulitenga wakati wa kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ulikuwa na afya? Je, ulitumikia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Yote haya ni maswali tutaulizwa, na an-naim hapa yakusanya neema zote tulioneemeshwa tutaulizwa yaumul qiyama. Kwa hivyo hii ni sura adhima ambayo kwamba tumetajiwa tatizo kubwa sana ambalo kwamba linatushughulisha sisi na lengo msingi tulioletwa hapa ulimwenguni kwa ajili yake, na lengo la ibada na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid na ikhlas. Tukashughulika na nini? Tatizo lenyewe ni kushughulika na mali na kukusanya dunia. Hili ni tatizo. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tatizo hili litaondoka lau tutakuwa na yaqeen na yatakayotokezea yaumul qiyama, kama vile yaqeen hiyo tutaipata wakati tutakufa na kufufuliwa, basi tatizo hilo litaondoka na hatutashughulika na hilo, bali tutashughulika na kujiandaa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia tauhid na kumtekelezea a'mal Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ikatuambia jambo lingine ambalo kwamba litatusaidia sisi kutekeleza hili lengo tulioumbwa kwa ajili yake, ni kuwa tukumbuke kuwa tutaulizwa neema zote tulizopewa hapa ulimwenguni, tumezifanyia vipi, tumezitekeleza vipi. Hilo litakuwa au hiyo itakuwa ni mizani ya sisi kuchunga neema zote tuzitumie katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na tujitenge na yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.